Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an. Allah mwingi wa rehema ameelimisha Qur'ani. Khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Amemuumba mwanadamu na akamfundisha lugha. Khalaqa al-insana as-samia al-basira an-natiqa. Allah amemuumba mwanadamu ambaye ana uwezo wa kusikia, ana uwezo wa kuona, ana uwezo wa kuongea. Walmuradu bil insani jinsun, na muradi wa neno insan ni jinsi, yani ni aina ya kiumbe huyu. Kabla yake hajapatapo kuonekanwa kiumbe kama huyu. Allamahu albayan ay alhamahu natqa, Allah amemfundisha kusema, kutamka maneno. Alladhi yastati'u bihi an yubayyina an maqasidihi wa raghabatihi, anatamka maneno kinywani mwake ambayo yanamuwezesha kubainisha kile alichokusudia kwenye moyo wake na kile anachotamani kuwafikishia wengine. Mawasiliano ya binadamu na wenzake ni tofauti na mawasiliano ya viumbe wengine wanavyowasiliana. Wayatamayazu bihi an sairi alhayawani, uwezo huu wa lugha, jinsi mwanadamu anavyoongea na wenziwe, unamtofautisha mwanadamu na wanyama wengine aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu wanaongea lugha nzuri, lakini viumbe wote wanazo means za mawasiliano, wanawasiliana, lakini si kwa lugha fasaha kama alivyo binadamu. Qala al-Baidawi, amesema Baidawi, walmaqsudu, makusudio, ti'dadu ma an'ama Allahu bihi ala naw'i al-insan, ni orodha Allah anaorodhesha namna mbalimbali ya neema ambazo amemneemesha nazo mwanadamu. Hasan ala shukrihi, anamuhimiza mwanadamu atakapojua jinsi alivyoneemeshwa awe na tabia ya kushukuru hizo neema. Watanbihan ala taqsirihim fihi, na upande wa pili Allah anawatanabahisha binadamu jinsi walivyokuwa wako chini ya kiwango cha kushukuru hizo neema walizopewa. Shukurani yao kwa Mola wao aliyewapa neema nyingi ni ndogo sana. Wa innama qaddama ta'lima alquran, Allah ametanguliza kuelimisha Qur'ani ala khalqi linsani, kabla ya kuumbwa kwa binadamu. Lianna asla ni'ma ad-diniya, huku kuumbwa kwa Qur'ani ndiyo asili ya neema za kidini. Kwa hiyo dini kaitanguliza mwanzo, allama alqur'ana faqaddama alaham. Kwa utaratibu huu Allah ametanguliza kilicho muhimu zaidi. Qur'ani ni muhimu zaidi kuliko kuumbwa kwa binadamu. Kumetangulizwa elimu ya Qur'ani, alafu ndio ikaja kuumbwa kwa binadamu. Ashamsu walqamaru bihusbani, jua na mwezi ni kwa ajili ya mahisabu. Ashamsu walqamaru ni katika neema pia ambazo Allah ameumba.
Lakini neema hizi bihusbanin ni kwa ajili ya mahesabu. Husbanun bidhammi lhai, husban kwa hiyo he hapo kutiwa dhumma, masdarun, hili ni neno asili, ni chimbuko la maneno, ni masdar. Mithlu, mfano wa matumizi au mfumo wa neno hili husban ni kama vile tunavyosema alghufranu, alhusbanu, alghufranu, alkufranu, zote ni masdar. Husban ni mahesabu, ghufran ni msamaha, shukran ni kama ilivyo neno lenyewe shukurani. Alkufran maana yake ni kukufuru. Kwa hiyo haya ni asili ya maneno, ni maneno mama. Kwa hiyo Allah anasema kaumba mwezi, jua na mwezi bihusban. Wa maanahu, maana yake alhisabu. Husban maana yake alhisabu, ni hisabu, lakini sio hisabu tu za kawaida. Alhisabu daqiqu ni zile hisabu za kina, za hali ya juu katika ufanisi. Ashamsu walqamaru bihusban, jua na mwezi ni kwa ajili ya mahesabu ya kina ya nyenendo za ulimwengu huu. Ai, maana yake ashamsu walqamaru, jua limeumbwa na mwezi umeumbwa na muumba ndo huyo huyo mmoja Arrahman. Yajriani, viumbe viwili hivi vinatembea bihisabi maalumin, kwa mahesabu maalumu. Fi burujihima, vinatembea viumbe hivi jua na mwezi katika buruji zake kwa mahesabu maalum. Wayatanakalani fi manazilihima, na huwa vinaondoka na kutembea kwenye manazili zake, vinapita vitu hivi kwenye manazili zake. Limasalihi libadi, mwendo wa jua na mwendo wa mwezi upo kwa ajili ya maslahi ya viumbe, maslahi ya viumbe hasa watu. Qala Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri, anamaanisha Allah subhanahu wa ta'ala, jua na mwezi, ashamsu walqamaru yajriyani mutaaqibaini, ni viumbe vinavyotembea na vinapishana. Wakati jua linapotawala mwezi unakuwa uko pending, na jua linapoondoka mwezi huchukua nafasi ya jua kama ni kitu mbadala kwa kutokuwepo jua. Yajriani mutaaqibaini bihisabin, vinatembea jua na mwezi kwa mahisabu maalumu, mahisabu sahihi. Bihisabin muqannan, kwa hisabu maalum iliyo sahihi. La yakhtalifu wala yattaribu, hapatendeki makosa ya kimahisabu kwenye nyendo ya vitu viwili hivi, wala haviingiliani, havigongani, vinakwenda kwa nidhamu maalum kama mnavyoona. Wanajmu washajaru, na nyota na miti, yasjudani, ni viumbe vinavyomsujudia Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamjui vipi viumbe vingine vinamsabihi Allah. Wanajmu washajaru yanqadani lirrahmani, nyota na miti vinamtii na kumnyenyekea Mola mwingi wa rehema. Fima yuriduhu, kwenye yale mambo ambayo Mola anayataka. Viumbe hivi havina tabia ya kugoma au kuasi kama wanavyofanya wanadamu, vinafata kile ambacho Allah anakitaka.
Mimma yuriduhu minhuma, vinafanya viumbe hivi kile ambacho Allah anataka kifanyike na hivyo miti na nyota. Wanajmu washajaru yasjudani, ay wanajmu washajaru yanqadani lirrahmani, nyota na miti vinatii na kunyenyekea kwenye maagizo au matakwa ya Allah mwingi wa rehema. Fima yuriduhu, kwenye yale ambayo Allah anayataka, minhuma, kutoka kwa viumbe vyake hivyo viwili vya aina mbili. Hadha bitanaquli bilburuji, haya nini Allah anataka kwa viumbe vilivyopo chini ya jua ni yanatimia kwa kule kubadilika hizo buruji ambazo ndo vituo vya jua na mwezi. Wadhaka, yani jua na mwezi vinamtii Rahmani kwa kule kubadilika kwake katika matembezi yake kwenye hizo buruji. Wadhaka, na hii miti na nyota na miti, biikhraji thimari, vinamtii Rahmani kwa kutoa matunda. Miti inazaa matunda. Maana ingelikuwa hivi viumbe vingine viko kama sisi binadamu. Binadamu si unaona ubishi wao ulivyo, huyu simpendi, sitaki apate kitu. Binadamu ana uwezo wa kumwekea kauzibe mwenziwe, na ana uwezo hata kumtoa roho yake mwenziwe kwa sababu kamchukia. Ingelikuwa haya Allah kayaweka kwa viumbe vingine. Ardhi nayo inamjua mtu kafiri, yenyewe inamtii Rahmani ardhi. Miti pia inamtii Rahmani. Sasa ingelikuwa ina matamanio kama yetu sisi, mti uliopandwa na kafiri ungesema wewe kwangu huvuni chochote, mshenzi wewe. Ardhi ambayo kafiri anailima ingesema sitoi ushirikiano na wewe, maisha yasingekuwa mazuri. Lakini viumbe vingine havina matamanio kama yetu na haviko huru kufanya kile ambacho vinatamani. Ndio maana Allah akasema hivi vinamsujudia Allah viumbe vingine vyote, na sijida maana yake ni taa. Kwa hiyo jua na mwezi vinapita kwenye falaki zake, halijagoma jua hata siku moja likasema mwendo huu utaisha lini, mie sichoki, safari mfululizo, leo napumzika bwana. We binadamu unasema ninapumzika, Mungu mwenyewe anajua leo nilivyochoka, ukaacha hata wajibu. Je, na jua lingesema nimechoka napumzika, safari hii sio na mwisho, mpaka lini? Taabani hapa nilipo. Mambo yote yangelikuwa yameenda sivyo katika ardhi. Lakini hivyo viumbe havigomi, havimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizo nyota nazo na miti mikubwa na midogo imepangiwa majukumu yake, haijagoma ikasema na mimi tabia hii ya kuzalishwa kila siku nimechoka, sitoi kitu. Inamtii Allah kwenye yale majukumu yake, inatoa matunda miti kila siku kwa manufaa ya viumbe wengine, binadamu na wanyama na ndege na wengineo. Wasamaa rafaaha wa wadaa almizan, katika aliyoyafanya Rahman, mbingu nazo amezinyanyua kaziweka juu, nazo hazijachoka zikasema umri umeenda sasa, nimechoka kukaa huku, wacha nipumzike, nianguke kidogo. Zimewekwa juu, hakuna nguzo inayoonekanwa, wala kwa upande wake wa huko juu hakuna vikuku ambavyo vimeishikilia mbingu, na haijachoka kukaa hapo ilipowekwa. Wasamaa rafaaha, mbingu Allah ameinyanyua. Wa wadaa almizan, na ameweka vipimo katika kila kitu alichokiumba, na mahala alipokiweka kakiweka kwa mahesabu. Mizan maana yake ni vipimo. Wasamaa khalaqaha aliyatan muhkimat albinai, Allah ameumba mbingu kaziweka juu na zimeumbika vizuri, zimeumbika vizuri kitaalamu. Rafi'at alqadari washani, halafu cheo au hadhi ya hizo mbingu Allah kazifanya ziwe na thamani ya juu kabisa. Wa amara bil mizani inda al-akhdhi wal i'ta'i, na Allah akaamrisha mizani wakati wa kupimiana viumbe, unapouza na unaponunua, kuwa mwadilifu kwenye vipimo. Liyanala al-insana haqqahu wafiyan, ili mwanadamu apate haki yake iliyokamilika. Allah kafanya vitu kitaalamu, akaviweka kwa mizani, anatufundisha na sisi tufanye mambo yetu kitaalamu na tuwe na mizani. Ajue binadamu kama Mola wake alivyoyafanya mambo kwa kipimo na kwa mahesabu, na mwanadamu na yeye afanye mambo yake kwa kipimo na kwa mahesabu, azingatie uadilifu. Alla tatghau fil mizani, mutakapojifunza alivyofanya Mola wenu, kila kitu kakifanya kwa kipimo. Alla tatghau, mujifunze na nyinyi binadamu kwamba msififilishe fil mizani, katika vipimo. Itgha ni kukitoa kitu kwenye utaratibu, nafahamiana. Kwa hiyo la tatghau, musififilishe. Kufifilisha ni kukiondoa kitu kwenye utaratibu wake. Umetakiwa upime inchi 2, ukiongeza milimita 5 hicho kipimo sio sahihi. Ukipunguza milimita 5 hicho kipimo kitakuwa sio sahihi. Umeambiwa upime mita 3, ukiongeza sentimita 5 kwenye mita 3 hicho kipimo hakiwi sahihi. Ukipunguza sentimita 3 hicho kipimo hakitokuwa sahihi. Kwa hiyo unaambiwa nataka vipande vya mita 3 3, pima sawa sawa mita 3 3. Hiyo mita 3 ndio itafiti mahala ambacho kipande hicho kinatakiwa kikatumike. Kwa hiyo na Allah kila kitu kakifanya kwa kipimo, usiongeze usipunguze. Alla tatghau fil mizani, amekufundisheni Mola wenu kupitia aliyoyafanya yeye, na nyinyi kwenye mtakayoyafanya msififilishe katika vipimo. Lialla tabkhasu fil mizani, ili msipunguze au kuzidisha isivyofaa katika kipimo. Wa aqimu lwazna bilqisti, Allah kafanya vitu kwa ufundi, kitaalamu, kwa vipimo, anakufahamisheni na nyinyi musimamishe vipimo vyenu kwa uadilifu. Wa aqimu lwazna bilqisti, simamisheni vipimo kwa uadilifu. Ai, maana yake ij'alu lwazna mustaqiman, jalieni vipimo vyenu mnapopima iwe ni vipimo vya uzito ndo wizani, au vipimo vya ujazo, au vipimo vya urefu, mradi mnatakiwa muwe makini kwenye vipimo kama Allah alivyokuwa makini kwenye vipimo ndani ya kazi alizozifanya ambazo mnazishuhudia. Ij'alu lwazna mustaqiman, jalieni wizani uwe umenyooka, biladli, kwa uadilifu, walinsaf, na mutende insaf, mambo yote muyaweke sawa sawa vile inavyotakiwa. Wala tukhsiru lmizan, wala msipunguze kwenye vipimo, msipunguze kwenye vipimo. Pimeni kwa uadilifu na msipunguze kwenye vipimo. La tutafifu lwazna, musifanye tatfifi katika vipimo, mkawa mnapunguza kidogo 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 kidogo. Hata fundi seremala akikuchongea meza kama hii, miguu yake iko sawa sawa hii. Kama mguu mmoja utazidi sentimita 3, mwingine ukapungua, maanake hii meza haitokaa sawa sawa. Hata kama floor iko sawa sawa, meza itakuwa inaenda hivi na hivi. Umekosea vipimo. Kwa hiyo msipunguze katika vipimo. La tutafifu, musipunje kwa kupunguza kidogo kidogo. Wala tunqisu, wala msipunguze mapungufu ambayo athari yake itakuwa kubwa. Kakaulihi taala, kama kauli yake Allah alivyosema, wailul lilmutaffifina, Adhabu kali itathibiti kwa wale wanaofanya upunjaji mdogo mdogo kwenye vipimo. Kukosea kwa makusudi kwenye vipimo ni kosa ambalo gharama yake ni adhabu kali. Allah atakwenda kumwadhibu anayefanya makosa kwenye vipimo. Wal arda wada'aha lil anami, jengine katika neema alizokufanyieni Allah. Wal arda, ardhi nayo, wada'aha lil anami, Allah ameiweka kwa ajili ya viumbe. Wal arda, na ardhi nayo, wada'aha lil anami, ameiweka ardhi kwa ajili ya viumbe. Al anam maana yake ni binadamu na kila anayetembea juu ya ardhi hii katika viumbe hai wanaitwa al-anam. Kaijalia ardhi Allah na akaiwekea mahitaji ya wote wanaoishi juu ya ardhi hii ambao wanategemea riziki zao, Allah kawapangia, kama alivyosema katika Suratu Fussilat, qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmaini wa taj'aluna lahu andada, sema ewe Mtume, waambie watu, nyinyi mnamkufuru Allah ambaye ameiumba ardhi ndani ya kipindi cha siku mbili, na mnamjalia Allah kuwa anawenza washirika, hali ya kuwa yuko peke yake. Dhalika Rabbul Alamin, Allah ndiye Mola mlezi wa kila kiumbe anaishi juu ya ulimwengu huu, yeye ndo kakileta na ndiye anayekihudumia. Wajaala fiha rawasiya min fawqiha, Allah huyo ndiye aliyejalia katika hii ardhi milima, kaiweka juu ya ardhi. Ardhi inaonekana ina milima, iko kwa lengo maalum. Wabaraka fiha, na Allah ndiye aliyeibariki ardhi akaiwekea mahitaji yote ambayo viumbe wote wanategemea, wamewekewa mahitaji yao. Inaitwa imebarikiwa kwa sababu ina kila aina ya mahitaji yanayohitajika, Allah kayaweka hapa. Waqaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lisailin, Allah amekadiria vyakula vya viumbe wanaotegemea chakula. Aqwat ni jamu ya neno qutun, qutun ni chakula. Kwa hiyo Allah kaumba ardhi, kaweka makadirio, viumbe wa aina gani wanakuwepo, mahitaji yao yote yakakadiriwa, vyakula vyao, riziki zao Allah kazikadiria wote. Sisi tunajiona wajanja, tunatoka tunaenda kuhangaika tukatafuta riziki, lakini kuna viumbe wengine nao wanatoka na riziki zao zipo, wala hatuwalishi sie. Qaddara fiha aqwataha, Allah amekadiria katika ardhi vyakula vya viumbe wanaotegemea kula. Fi arbaati ayamin, amefanya kazi hiyo kwa muda wa siku nne. Sawaan lisailin, siku nne sawasawa kwa wanaouliza muda gani ulitumika kuumbwa kwa ardhi. Kwa hiyo ardhi, Allah anasema wal arda wadaaha lil anami, ameiweka ardhi hii na ndipo mahala pekee alipochagua hapa patakuwa na maisha ya viumbe kwa muda. Maisha yako kwenye ardhi hii tu, ingawaje ulimwengu wa Allah ni mkubwa, mbinguni na maeneo yaliyopo baina ya ardhi na mbingu ambayo yamesheheni vitu mbalimbali. Kajalia maisha yako kwenye hii ardhi. Wal arda wadaaha lil anami, ardhi Allah ameiweka kwa ajili ya viumbe. Wal arda basataha, Allah ameitandika ardhi liajli lkhalqi, kwa ajili ya viumbe. Liyastaqiru alaiha, ili wastawi, watulie, wajikimu, waendeshe maisha yao ya muda hapa. Kwenye solar system yetu tunaambiwa kuna sayari 9, Mercury, Venus, halafu ndo inakuja hii Earth ambayo ndo ardhi yenyewe, halafu kuna Mars, Jupiter, Saturn, Neptune, Uranus, Neptune na Pluto. Zote sayari hizo haziishi watu. Maisha Allah kayaweka kwenye ardhi tu kwa sasa, lakini solar system kwenye space hapa, kwenye anga ziko kwa mamilioni, ndo zinatengeneza galaxy, na galaxies nazo ziko kwa mamilioni chini ya mbingu ya kwanza ya Allah.
Mote humo Allah kaweka vitu mbalimbali vikubwa kuliko ardhi, lakini kwa sasa maisha kajalia yaweko hapa tu, kwa sababu hapa ni mahala pa muda, kwa mtihani tu. Ndio maana anajisifia kila mtu anayestahiki kulipwa pepo analipwa pepo moja ya mtu mmoja ni kama eneo lililopo baina ya ardhi na mbingu. Allah ana eneo la kutosha, na kila mtu atakapofanya jema hakosi mahala pake pa kukaa katika pepo. Lakini kwa sasa maisha ya mtihani ya muda mfupi kayaweka hapa tu kwenye ardhi. Wal arda wada'aha lil anam, bimaana wal arda basataha liajli al khalqi, ameitandika ardhi Allahu kwa ajili ya viumbe, liyastaqiru alaiha, ili watulie kimaisha juu yake kwa muda kwenye kipindi hichi cha mtihani. Wayantafiu bima khalaqa Allahu ala dhahriha, amejalia hapa Allah maisha ili viumbe wake wanufaike kwenye yale ambayo Allah ameyaweka juu ya mgongo wa ardhi hii kwa muda. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, arsaha biljibali shamikhati, Allah ameikitisha juu ya ardhi milima mirefu mikubwa, litastakira bima ala wajhiha, ili ardhi itulie isiviumbishe vilivyopo juu ya mgongo wake, juu ya uso wake. Minal anami, katika viumbe mbalimbali wakiwemo binadamu, wanyama na wengineo. Wa humul khalaiq, al anam ni viumbe wote ambao Allah kawaumba akawaweka hapa juu ya ardhi. Almukhtalifatu anwaihim, juu ya ardhi pana viumbe ambao wako aina tofauti tofauti, kawaweka hapa Allah. Wa ashkalihim, na maumbo yao, shakli zao wanatofautiana pia. Wa alwanihim, na rangi zao pia wanatofautiana. Fi sairi arjaiha, ameweka viumbe mbalimbali kwenye sehemu mbalimbali za ardhi hii. Kuna maeneo ya mapori huko hata binadamu haaminishi kwenda. Kuna aina ya viumbe wake Allah kawaweka huko. Na huko huko kwenye aina za kwenye mapori kuna aina mbalimbali za viumbe ambao wana maeneo yao, wana zoni zao za usalama wao za kuishi. Kuna maeneo ya bahari, nako Allah kaweka viumbe wa aina mbalimbali, na baharini pia kuna zones kwamba hapa wanaishi viumbe wa aina fulani, hapa haingii kiumbe mwingine, na akiingia huko maafa yatakayomkuta yatakuwa kayatafuta mwenyewe. Kwa hiyo Allah kaumba na kapangilia katika ardhi hii namna ya kuweka viumbe vyake mbalimbali, na akawakadiria mahitajio yao ya kuwawezesha kuishi. Fiha, katika hii ardhi, fakihatun, kuna matunda. Fiha, katika ardhi hii fakihatun, kuna matunda. Allah kaweka miti ya matunda. Wanakhlu dhatul akmami, akaweka na tende ambazo zinazaliwa kwa makole. Fiha, katika hii ardhi, min anwa'i alfawakihi, kuna namna mbalimbali za matunda. Almukhtalifatu alalwani watuumi warrawaih, matunda yanayotofautiana ladha, yanatofautiana rangi, yanatofautiana harufu yake pia. Juu ya ardhi hiyo hiyo panaota miti mbalimbali, ina mazao ya aina mbalimbali na yanatofautiana rangi, ladha, harufu na sifa nyingine. Mahala hapo hapo anatoa vitu tofauti tofauti. Mtu anaweza kuwa na kipande chake cha futi 50 za mraba akalima mazao kede kede umo umo, ardhi ndo ile ile, anamwagilia maji yale yale, lakini panaota vitu tofauti vyenye ladha tofauti, rangi tofauti, kwa uwezo wa Allah. Wanakhlu dhati al-akmami, kaweka na mitende inayozaa kwa makole, makarara kama ya nazi yanafumbuka, kunatoka korokochi ndogo ndogo mpaka zinakuwa zinaleta mazao. Wafiha, Na katika hiyo hiyo ardhi hiyo, annakhlu, Allah ameweka mitende, allati yatlu fiha awiyati thamari, huwa yanachomoza kwenye hiyo mitende yale makarara yanayotoa matunda, makole yanayozaa hizo tende. Mti unafunguka, unatoa mazao, lengo ni chakula cha binadamu. Afrada nakhla, Allah kataja matunda mengi, na mtende ni mti wa matunda pia. Lakini baada ya kutaja fiha fakihatun, kwenye ardhi kuna matunda mengi, wanakhlu akataja na hili kwa jina lake, kaliainisha pia. Katika jumla ya matunda mengi, afrada nakhlu bidhikri, ameitaja tende kwa jina, lisharafihi wa nafaihi, kwa sababu ni chakula special, kina hadhi ya kipekee na manufaa mengi kwa binadamu. Ratban wa yabisa, tende ni chakula kizuri chenye manufaa ikiliwa mbichi na ikiliwa kavu. Ratba ni ile inayokuwa imewiva juu ya mti wake, inachumwa na mtu anakula. Ratba ina ladha yake na mwilini pia ina manufaa yake. Yabis ni ile ambayo ikishachumwa watu wanaifanyia treatment, inaanikwa juani, nyingine zinakuwa kavu kama yale makoroma, nyingine zinavumbikwa kwenye mapipa maalum mpaka zinatoka asali, nyingine zinafanyiwa hivi. Zote hizo ndo zinaitwa tamr. Kwa hiyo ratbun ni ile inayokuwa fresh kutoka mtini, na ile inayofanyiwa processing baada ya kuvunwa ndo inakuwa inaitwa tamr. Kaweka vyakula vingi juu ya ardhi Allah, ikiwemo na tende. Tende ni chakula cha kipekee chenye manufaa sana kwa binadamu. Wala akmam, na neno akmam hiya awiyatul tal'i, hili ni lile karara lile ambalo likichomoza huwa limefumba, ndani yake ndo mnatengenezwa hizo tende. Likitoka kwenye mtende limefumba, halafu linakuja kupasuka juu, linatoka kole ambalo ndani yake ndo huwekwa hayo matunda ya tende. Kama qala Ibn Abbas, kama alivyosema Ibn Abbas, wa huwa alladhi, hii alkam ambayo jamu yake inasema akmam, hii ni kile kitu ambacho yatlu fihi alqanu, ndani yake ndo huwa linachomoza lile karara au shatira linaloleta mazao. Mfano wake ni kama nazi tu, linatoka karara bichi limefumba, halafu baada ya muda linapasuka, ndani yake yanatoka yale mashatira ambayo yanaingiza korokochi nyingi. Korokochi zile ndo zinapiga stage zikawa madafu, makoroma, zikawa nazi, tayari kwa manufaa ya viumbe. Na mtende huwa unazaa kama vile linachomoza karara, likipasuka inatoka shatira, ndani yake linakuwa limesheheni mazao, ndo tende zenyewe. Thumma yanshaqu anhu alunqud, baada ya lile karara kuchomoza kwenye mtende huwa linapasuka na likatoa shatira linalozaa hizo tende zenyewe. Fayakunu yusra, na linakuwa ni jepesi, linafanya taratibu zake kwa wepesi. Zinatoka zile punje ndogo ndogo, korokochi ndogo ndogo za tende. Thumma rutba, halafu zinapea, zinakomaa, zinakuwa tayari kwa kuliwa, na huwa zina ladha ya aina yake zinapokomaa juu ya mti. Thumma yandah, thumma yandaj wa yatanaha yanaihi wastiwaihi, halafu zinafikia hatua zinakomaa na zinafikia kiwango cha kuvunwa na watu wakazifanyia matumizi mbalimbali kwa faida yao. Walhabu dhul asfi, na pia Allah huotesha juu ya ardhi alhabu dhul asfi. Alhabu ni nafaka tunaita kwa Kiswahili, vyakula vya chembe chembe hivi ambavyo tunakula sisi binadamu, mpunga, ngano, hiyo ndio jamii ya hububu.
Anaotesha pamoja na miti ya matunda alhabu, vyakula vya nafaka, dhul asfi, ambazo huzaliwa zikiwa na makumvi. Ile punje yenyewe ya mchele huwa inatoka na kava yake. Mpunga uliokuwa haujatwangwa unakuja na package yake, ndo asfi, makumvi, ambayo kama utapeleka kwenye mashine au utatwanga kwa kinu, unayatoa yale makumvi, haja yako ile mchele wenyewe. Na ngano vile vile ikitoka kwenye mti inakuja kwenye package yake, imehifadhiwa vizuri kwenye makumvi mpaka ubambue yale ndo upate punje safi ya ngano ndani kwa ajili ya matumizi yako. Kwa hiyo Allah anafanya packaging mwenyewe kwenye miti, anahifadhi vizuri mazao yanayozaliwa humo kwenye miti, kiasi kwamba ukishavuna unao uwezo mwenyewe wa kuweka akiba mwaka mzima. Ukishavuna hapa, kabla ya kupata mavuno ya mwakani, una akiba ya chakula cha kutosha. Ameleta hivyo vitu kavihifadhi. Wa fiha anwa'ul hubbi, katika ardhi Allah ameotesha namna nyingi za nafaka. Wa fiha, katika ardhi, anwa'ul hubbi, ameotesha aina nyingi za nafaka. Kalhanta au kalhinta, kama ngano, wa shairi, na shairi. Shairi ndio katika hizo hizo aina za ngano. Wasairi ma yutaghadha bihi, na aina mbalimbali ya vitu ambavyo hutumika kama chakula. Dhutabni huwa zimekuja kwenye package, zimehifadhiwa kwenye makumvi yake. Alladhi huwa ghadhaul hayawani, yale makumvi mkeshayatoa mkatupa, yanatumika kuwa ni chakula cha wanyama wengine. Hata wewe ukitupa makumvi baada ya kutwanga kupata mchele wako, kuku utawaona hawaondoki, wanakula, na wanyama wengine hata wakubwa kama farasi wanatumia, wanakula. Ni chakula kizuri kwao. Waraihanu, na katika vitu ambavyo Arrahmani amefanya juu ya ardhi, kaweka arraihanu, kataja fawaki, matunda, wanakhli, na tende, walhubi dhul asfi, vyakula vya nafaka vinavyokuja na makumvi, waraihan, akataja na raihan. Raihan ni aina zote za miti ambayo huwa matunda yake au majani yake yana harufu nzuri. Raihan imeitwa hivyo kwa sababu ya uzuri wa harufu yake. Kuna miti zamani watu walikuwa wana utamaduni wa kupanda majumbani mjini tu, miwardi, miasumini, mirahati laili. Rahatu laili unapandwa kwa kutime upepo. Kama nyumba yako ina madirisha kama haya, ukiuweka upande huo huko, upepo ukivuma kwendea huku, nyumba nzima inahanikiza harufu hii, ndani munanukia. Upepo unatoka nje kwenye maua unapitia dirishani, ndani mle unamopita upepo munanukia kwa hayo maua. Siku hizi utamaduni huo hamna, kwa sababu wazungu wajanja vitu vya natural vyote wamevitoesha, wanakuuzia air freshener na upulize fu dakika 5 haipo. Lakini kama kuna raha laili uko nje, yani usiku kucha we uko kwenye harufu nzuri, na mchana wake pia. Na usiku ndo mara nyingi maua hayo huwa yanachanua, yakichanua yanawaburudisha watu humo ndani, wenyewe ndani wamesafisha nadhifu na mnapata harufu nzuri. Kwa hiyo waraihan, katika jumla ya neema ambazo Allah amefanya juu ya ardhi hii, baada ya vyakula ameweka na arraihanu, yani wafiha, katika hiyo ardhi aliyokuumbieni Allah, kullu mashmumun tayyibu rihi, kuna kila kitu ambacho kikinuswa kinampatisha mnusaji harufu nzuri. Kullu mashmum, kila kitu ambacho kikinuswa Lahu tayyibu rihi, kinaleta harufu nzuri. Maua inawezekana wakati mwingine majani, hata matunda yako, matunda yanayonukia ukapenda kupata harufu yake. Minan nabati, katika mimea midogo midogo, kalwardi, kama wardi, walful, na ful ni aina ya miti hiyo ya bustani, walyasmin, na sumini, wama shaklihima, wama shakliha, na vitu vilivyo mfano huo. Kakuwekeeni Allah juu ya ardhi, kama ambavyo pia ataweka peponi. Kwenye sura hii hii uko mwisho anasema peponi kaweka hivyo vitu vya kupendeza pendeza, maua ya kunukia mazuri rangi yake ukiyatazama, na mazuri harufu yake pia ukisikiliza. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahrul Muhit. Dhakara ta'ala al-fakihata, kwenye mtiririko huu Allah ametaja matunda awalan, mwanzo. Dhakara ta'ala al-fakihata awalan, Allah ametaja matunda mwanzo. Wanakara lafdhiha, tamko lake akaliweka kwenye tankir, nakira yani. Fakihatan iko kwa nakira, sio maarifa. Maana kwenye majina wanasema kunatumika vile vitu vya kilugha articles, na kwenye Kiarabu articles zinakuwa ni mbili. Jina aidha mwisho litapata tanwin au mwanzo litaanza na alif na lam. Jina likianza na alif na lam ndo linaitwa maarifa, lakini kama halikuanza na alif na lam mwisho litaishia na tanwin, hiyo ndo inaitwa nakira. Kama arrajulu imeanza na alif na lam, ni mtu mmoja, lakini rajulun ni mtu mmoja pia, inamalizia na tanwini. Tofauti yake kuitwa hii maarifa na hii kuitwa nakira. Maarifa maana arrajulu ni mtu maalumu anayejulikanwa, ni mtu maalum huyo anayetajiwa anamjua. Lakini ikija kwa nakira, rajulun ni mtu mmoja yoyote yule, si lazima mtu maalum. Alqalamu ni kalamu inayojulikana maalumu, ikianza na alif na lam. Lakini qalamun ni kalamu yoyote tu. Akikwambia mwalimu hati qalamun, niletee kalamu, yani unamletea yote, ikiwa ya buluu, nyeusi, yako, yake yeye, ya nani, anahitaji tu kalamu. Kwa hiyo inaitwa nakira kwa sababu ni kalamu yoyote. Lakini ikija alqalamu, ina maana huyu mwalimu anaainisha kalamu maalum, pengine ni kalamu yake ya kusahihishia na ina wino mwekundu. Nipe ile kalamu, ndo itaanza na alifu na lamu. Sasa hapa Allah kataja fakihatun, matunda kwa nakira, hakuyaainisha kwamba ni matunda gani na gani na gani. Ndio imekuja tamko lake nakara lafdhaha. Alipotaja Allah matunda, tamko la matunda kalifanya nakira, lianna lintifaa biha, kwa sababu kunufaika na hayo matunda, lianna lintifaa biha nafsaha, kunufaika kwa kiumbe au mtu kwenye matunda hunufaika nayo yeye mwenyewe. Matunda ya aina yoyote anayotumia kwake yanakuwa yana manufaa. Thumma thanna, kisha Allah akaweka nafasi ya pili bin nakhli, akataja kwa jina tende. Hizi zimekuja kwa maarifa. Fadhakara al-asl, akataja asili. Asili tangu mwanzo tende zinavyopatikana mpaka mwisho wake, na faida yake ikawa inajulikana. Walam yadhkur thamaraha, hakuyataja matunda ya mtende, kataja mtende. Wanakhlu, kataja mtende, hakutaja matunda yenyewe. Wa huwa tamru, matunda yanayopatikana kwenye mtende ni tende. Kataja mtende ambao ni asli, hakutaja tende. Likathrati lintifai biha min lifin wa sha'fin wa jaridin wa jadhu'in wa jummar wa thamar.
Anasema kataja mtende kwa sababu mtende una manufaa mengi. Kuanzia kigogo chake kina matumizi muhimu, makuti yake yana matumizi muhimu, yale magubi yake au makozi yake, majani ya mtende yana matumizi muhimu, wananufaika nayo watu, hutengeneza matenga na hivi na hivi. Vitu vingi kwenye mtende vina manufaa kama ulivyo mnazi. Makuti yake yanatumika, njukuti zake zinatumika, kigogo chake watu wanatengeneza mbao, tena ni very expensive. Kila kitu kwenye mnazi kina thamani. Hayo makarara tunayosema au yale mashatira, watu wanayakata wakagema wakatengeneza tembo, kinywaji kizuri inapokuwa haijabadilika kuwa ulevi, wanakunywa. Una manufaa mengi. Kwa hiyo kataja mtende kwa sababu ya wingi wa manufaa yake, una matumizi mengi. Lakini matunda kataja matunda yenyewe tena kwa nakira, ambayo ni aina nyingi vile vile tofauti. Thumma dhakara alhub au alhabu, halafu Allah akataja nafaka, alladhi, ambayo huwa qawamu aishi linsani, kwenye nafaka ndiko kunako msingi wa maisha ya vyakula vya binadamu. Vyakula vya binadamu vingi au vyote vinatokana na nafaka. Tunakula ubwabwa, vitu vya ngano, mahindi na mambo mengine. Kwenye nafaka kuna vyakula vya asili vya mwanadamu. Dunia nzima watu wanategemea vyakula vinavyotokana na nafaka. Wa huwa alburru wa shair wa kullu ma lahu sunbulun wa awraqun. Nafaka ni kama bur na shair, ni aina za ngano hizo, haukutajwa mpunga hapa. Wa kullu ma lahu sumbulun, na kila kitu ambacho huota kwenye mashuke, wa awraq, na majani. Wa wasfuhu wa wasafahu, Allah akasifu hiyo nafaka biqaulihi, kwa kauli yake, dhul asfi, vyenye makumvi. Nafaka zinazokuja kwenye makumvi yake, zinakuja kwenye kava zake. Tanbihan, kufanya hivyo ametutanabahisha ala inamihi alaihim, kwamba Allah amewaneemesha sana binadamu. Sasa watu wakati wa teknolojia wana njia nyingi za kuhifadhi vyakula, lakini huko nyuma watu walipokuwa hawana teknolojia, chakula kina hifadhi yake chenyewe. Hata Nabii Yusufu alipowaambia kuna ukame miaka 7 hakutokuwa na mvua huko, lakini hii miaka 7 yenu ya neema hii mtakavyovivuna vibakisheni kwenye mashuke yake vivyo hivyo, vitasurvive miaka 7, mtakuwa mnatumia tu chakula fresh, akijaharibika. Kwa hiyo Allah ni mwenye neema, na katika kuonyesha kwake neema zake kwetu ni jinsi alivyotuwekea vitu ambavyo hichi ukishavuna kina uwezo wa kukaa kwa muda mrefu, kimehifadhika. Ukiyapukuchua mahindi kwenye shuke hayatokaa muda mrefu, lakini ukiyabakisha vile vile na kava zake zile, yanaweza yakakaa muda mrefu mahala ambapo utahakikisha hayashambuliwi na wadudu. Maana wadudu nao pia wanataka msosi kutoka kwenye hizo nafaka. Kwa hiyo ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea vitu ambavyo akatupa na njia ya kuvipreserve, kuvihifadhi. Bima yakutuhum ta'ala, ameweka Allah namna mbalimbali ya vitu ambavyo Allah kawafanyia viumbe wake kuwa ni chakula kwao. Yakutuhum ta'ala bihi, anawapa wao chakula kwa hivyo vitu alivyowatolea kwenye ardhi, minal hubbi, katika vyakula vya nafaka. Wama yakutu bahaim, Allah ametoa pia vitu ambavyo wanapata chakula wanyama, miwarakihi, katika majani yake. Wewe ukishavuna mpunga wako, majani yale yanakuwa ni chakula kizuri kwa farasi, ng'ombe na wengineo. Wa huwa tabanu, yale majani ni chakula kizuri. Wewe utaona makavu, lakini kuna namna ya matayarisho hufanywa, wakaroekewa yale. Wakati wa ukame vyakula hakuna, basi wanapata wanyama nao chakula. Wabadaa bilfakihati, Allah ameanza kutaja matunda, wa khatama bilmashmumi, akamalizia kwa hivyo vitu vingine vya nafaka na vitu vingine. Liyuhsala ma bihi yutafakka, ili papatikane kwenye vile vitu ambavyo kwa binadamu atahisi hapa nimefadhiliwa, hapa nimefanyiwa ofa, nimefanyiwa neema. Kwa mwenye mazingatio anaweza akalainika moyo wake na akamshukuru aliyemwekea hizo neema. Wama bihi yutaqawwat, anajua binadamu yote haya yaliyotajiwa hapa ni mambo ambayo kwayo yeye kaandaliwa mazingira ya kuwekewa chakula chake. Kwa hiyo upo, umeumbwa, umekuzwa, umepewa akili na unahudumiwa pia kwa kupewa mahitaji yako ya msingi kama chakula. Vyote hivyo ni Allah ndiye anayezalisha, huzalishi wewe. Wewe ukishaweka mbegu yako kwenye ardhi ukenda nyumbani, pale chini pana kazi inafanyika saa 24. Huifanyi wewe, basi angalau ukivuna au ukaja kukagua miti imeota, umshukuru yule ambaye umemtuma kazi ulipoweka mbegu pale. Wewe ukenda zako nyumbani, pana kazi pale shambani inafanyika saa 24 usiku na mchana, huifanyi wewe. Yuko mwenye kumiliki ardhi na kwenye kuidhinisha ardhi ifanye kazi ya kuotesha na miti yote izae kwa faida yako wewe, unahudumiwa. Wama bihi taqa'u ladhadh, wama bihi taqa'u ladhadhati min arrahati min arraihati min arraihati tayyiba. Pia Allah kataja katika orodha ya vitu hivi, kuna vitu vingine tunaburudika navyo sana kutokana na harufu yake nzuri tu, asumini, waridi na vitu vingine vinatumika hata majumbani kwetu wakati wa usiku wa kupumzika, vitu vina harufu nzuri. Fasubhana man anzala alqur'ana, kwa hiyo ametakasika Mola aliyeteremsha Qur'ani, biafsahi bayanin, tena Qur'ani yake ameileta kwa ufafanuzi fasaha kabisa, kila mtu haya yanayotajwa hapa anayaelewa. Wa abda'i ihkamin, halafu Allah ameleta maelezo yake kwa mpangilio uliopangika vizuri sana kitaalamu. Walamma addada ni'amahu, baada ya Allah kutaja neema zake hizo alizoziorodhesha hapo, khataba al-insana, khataba al-insa wal jinna, anaongea na wanadamu na majini kwa pamoja. Maana wanadamu na majini ndio watahiniwa. Wanadamu na majini kwa ajili yao ndio imewekwa siku ya Kiyama, siku ya malipo. Kwa ajili ya wanadamu na majini ndio imeumbwa pepo na moto. Wanadamu na majini ndio wanaopatia na ndio wanaokosea. Walengwa wakuu wa mitihani ya duniani ni hizi jinsi mbili za viumbe, aljin wal ins, binadamu na majini. Kwa hiyo baada ya kuorodhesha neema hizi ambazo hawa mukallafina wanazitumia, Allah mwisho kamalizia maneno yake kwa kusema nao viumbe wa aina mbili, al-ins wal jinni, binadamu na majini. Biqaulihi, amesema nao kwa kauli yake, fabi ayyi alai rabbikuma tukadhibani, hebu nyinyi binadamu na majini pitieni hayo maneno yote tangu mwanzo katika neema za Allah alizowaneemesha, halafu mufikiri vizuri. Fabi ayyi alai rabbikuma, ipi mojawapo katika neema hizo za Mola wenu mlezi nyinyi binadamu na majini, tukadhibani, munayoikanusha kuwa sio yake. Tangu hapo kuelimisha Qur'ani, kuumbwa kwa binadamu, kufundishwa kusema na vitu vingine alivyovitaja vya kuumba ardhi na milima ya kuizuia na mambo mengine, jua na mwezi, mazao ya chakula. Kipi katika neema hizi nyinyi mtabisha kwamba sio ya Mungu, sio ya Allah? Pitieni vizuri hiyo passage, halafu kuna swali, fabi ayi alai rabbikuma, hizi ni neema za Mola wenu mlezi, lakini Mola wenu mwenyewe mlezi anauliza ipi basi katika neema hizi? Al-ala ni neema, Neema zake. Ipi katika neema alizoorodhesha hapa munambishia sio yake Mola wenu? Atasema hii ni yangu mimi, nimefanya kwa ujuzi wangu, Mola wenu hahusiki chochote. Ipi katika neema hizo nyinyi mutaikanusha kuwa sio yake Allah? Fabi ayi ni'amillahi, kwa neema ipi katika hizo neema za Allah, ya maashara aljinni wal insi, au ya maashara alinsi wal jinni, enyi binadamu na majini, tukadhibani, ambayo nyinyi mnaikadhibisha kuwa sio ya Allah. Alaysat ni'amillahi alaykum kathiratun la tuhsa, hamuoni kwamba neema za Allah kwenu nyinyi ni nyingi, hamuwezi hata kuziorodhesha mkajua idadi yake kamili ni neema ngapi? An Ibn Umara, imesimuliwa hadithi inatokana na sahaba Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma. Ibn Umar anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, qaraa surata Arrahmani, aliisoma hii suratu Rahmani ala ashabihi, kuisoma kuwasomea masahaba wake. Yesu ndo alokuwa anateremshiwa Qur'ani. Kwa hiyo akiteremshiwa Qur'ani, aya zozote anazosomewa na yeye huwa anawasomea masahaba. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, qaraa surata Arrahmani ala ashabihi fasakatu, aliisoma hii suratu Rahmani kuwasomea masahaba wake, masahaba wakanyamaza kimya. Hapo si kuna swali, fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, nyinyi neema ipi katika neema za Mola wenu mnamkanushia kuwa sio zake? Wao wamenyamaza kimya, hawajakubali wala hawajakataa wamenyamaza tu. Faqala, Mtume akasema, mali asma'ul jinnu ahsanu jawaban lirabbihima lirabbiha minkum, mbona ninawasikia majini wana jawabu nzuri ya kumjibu Mola wao kuliko nyinyi binadamu. Mmefahamu? Kasoma aya msikitini kama hivi, humu mna wanadamu ndo wanaoonekana na majini huwa wamo, lakini sisi hatuwaoni, labda watu wachache wenye uwezo wa kuwaona majini, wale wanaoamiliana nao, lakini kwa kawaida majini hawaonekani, ila kama tunavyoambiwa na wao wako Waislamu na makafiri, na kama wako Waislamu na makafiri, humu mwahala mwa Waislamu wanakuwemo majini Waislamu, na wao wanasikiliza darsa, wanakuja kufanya ibada za sala, wanamdhikiri Allah. Sasa Mtume kaisoma hii sura akawaambia masahaba wake binadamu, mbona ninawasikia wenzenu upande wa pili majini, hili suala wamelijibu vizuri, nyinyi mmenyamaza kimya, hamjajibu kitu. Fabiayi alai rabbikuma tukadhibani. Hapa tukadhibani wanasemeshwa viumbe wa aina mbili, binadamu na majini. Wenzenu wamejibu, nyie mbona mko kimya? Mali, kwa nini? Asmaul jinna, ninawasikia majini, ahsanu jawaban lirabbiha minkum, majini wamejibu jawabu nzuri kweli kweli kumjibu Mola wao kuliko nyinyi binadamu. Ma ataitu ala qauli llahi taala, Mtume anawaambia masahaba, sijapitapo kwenye kauli ya Allah katika kauli zilizomo kwenye sura hii, fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi katika neema za Mola wenu wawili nyinyi munayoikadhibisha? Wenzenu majini huwa wanajibu, nyie mnanyamaza kimya. Mimi kila nkiisoma hii aya fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, illa qalu, isipokuwa kila nkiisoma hii aya majini huwa wanasema wala bishaiin min ni'amika rabbana nukadhib walakal hamdu au falakal hamdu, hakuna chochote katika neema zako Mola wetu tunayoikadhibisha. Hizi zote ni neema zako, umetuneemesha. Kwa hiyo sifa njema unastahiki wewe. Majini walikuwa kila ikisomwa hii aya wanasema hivyo.
Wala bishaiin min ni'amika rabbina nukadhibu falakal hamdu, hakuna chochote katika neema zako hizi Mola wetu ambayo sisi tunaikadhibisha kuwa sio yako. Sifa njema ni zako. Kwa hiyo hii ilijuzishwa kwamba ni sunna, ikisomwa hii aya usikae kimya, uijibu, ni sunna. Useme wala bishaiin min ni'amika rabbina au rabbana nukadhibu falakal hamdu. Na kuna aya kama hii kwenye Suratu Najmi, fabi ayi alai rabbika tatamara, ipi katika neema za Mola wako wewe unashaka nayo kuwa sio yake? Na hapo pia kuna jawabu inasema wala bishaiin min ni'amika rabbana nukadhib numari fihi falakal hamdu, hakuna chochote katika neema zako Mola wetu ambayo tunashaka nayo. Hii tuna mashaka kuwa Allah yake yeye, hakuna hata moja. Kwa hiyo ni sunna, ikisomwa hii aya, ukiisikia inasomwa useme hivyo, wala bishaiin min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu, hakuna yoyote katika neema zako Mola wetu ambayo umeitaja hapa tunayoikadhibisha kuwa sio yako, na wewe ndiye unayestahiki kusifiwa kwa sifa njema.